Yusra, mimi nilijua wewe kidogo unaweza kuwa tofauti na dada yako Hadija. Kumbe tabia zenu zote zinafanana.
Dada, unajua na jambo nataka nikwambie. Maana nimefikiria lakini nikaona peke yangu siwezi nikafanya uamuzi wa aina yoyote. Na ndio maana leo natamani nikwambie na nikushirikishe. Ni kwamba mwezi huu nataka kuoa. Maana nimechoka kuwa mpweke kwa muda mrefu. Kwa hiyo natamani mwezi huu nioe.
Ni jambo la heri, ila tusubiri kwanza mwezi upite. Ramadhani itakapoisha, hilo jambo tutaliongea.
Sawa, kama umesema niwe nibishe nani? Haina shida.
Mwezi gani tena uishi?
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Waalaikum salaam.
Nisikia Ramadhani Ramadhani, mna siri gani nyinyi ndugu wawili?
Dada. Dada. Yusra, mimi nilijua wewe kidogo unaweza kuwa tofauti na dada yako Hadija. Kumbe tabia zenu zote zinafanana.
Salamu.
Wa alaikum salaam. Habari yako?
Salama. Samahani kakaangu. Kukusikia unajua na mfungo. Kwa mambo ni mengi. Samahani kwa hilo.
Ni kwamba nilikuwa naongea na ndugu yangu hapa kwamba mwezi huu natamani kuoa, lakini kaniambia mpaka mwezi uishe wa Ramadhani.
Kaka na kweli.
Ndio, nataka kuoa ndugu wangu.
Mbona jambo la heri sasa sisi na dada zako tupinge kwa sababu gani? Ila tuachane na hayo. Nimeenda kule ofisini nimemkuta yule bosi, lakini mambo anaongea ni meusi tu.
Nimeshakwambia unapoongea na mimi ongea vitu vinavyoeleweka. Mambo meusi ndio nini sasa?
Ila yaani yule bosi sijui ananitaka, sijui vipi, hata sijamuelewa, nikaamua tu kuondoka.
Anakutaka?
Yaani nimetoka nje bado nikupigie simu nijue umefika wapi. Karibu sana.
Asante. Da. Yaani nimejifunga ushomu dakika 10 tu. Nahisi kama nimejifunga mwaka.
Yaani wewe bwana, mambo yako.
Huu mfungo uishe tu jamani, maana utatuua.
Wewe.
Pole Yusra. Lengo la kusimamisha hapa nilikuwa natamani kujua pale nyumbani mnapoishi hakuna watu kidogo waliwazidi umri wewe na dada yako?
Kidogo wa kuweza kumshauri dada yako Khadija akae katika maadili ya mtoto wa Kiislamu. Jamii yote inamtazama, imemuona tofauti sana, aidha mavazi yake, tabia zake na kila anachofanya amekuwa mtu wa tofauti na jamii yetu.
Kaka, ina maana huelewi au?
Okay. Ehe. Na wewe ukaamua nini juu ya hilo swala?
Sasa kaka, mimi nimechukua tu vitu vyangu na kuondoka, na sikutaka kumsikiliza sana.
Umefanya jambo zuri. Tena nakupongeza sana. Na Mwenyezi Mungu akubariki kwa hiyo hatua uliyoichukua.
Amina.
Kakangu, mimi niseme tu nimekuelewa na nimekusikia kwa makini. Kwa ushauri wako nitaufanyia kazi.
Okay, nitashukuru kama utalifanyia kazi hilo swala. Nikutakie mchana mwema, pia saumu njema.
Asante.
Naomba uendelee kuwa hivyo hivyo. Maana mabosi wengi sana wana tabia chafu kama hizo. Sawa mdogo wangu. Najua kazi zipo. Tutatafuta kazi sehemu nyingine utapata tu. Lakini wewe achana naye.
Sawa, nimekuelewa kaka.
Sawa, karibu ndani tupumzike.
Ah, asante.
Mwezi mwema katuletea karima, tufungeni na kusoma waumini daima. Ramadhani mwezi mwema katuletea karima, tufungeni na kusoma waumini daima. Tusomeni Qur'ani asubuhi na jioni, fadhila za Ramadhani ni nyingi sana jamani. Tusomeni Qur'ani asubuhi na jioni, fadhila za Ramadhani ni nyingi sana jamani. Mola utulipe kheri tulofunga kwa imani, utuepushie shari twakuomba Rahamani. Mola utulipe kheri tulofunga kwa imani, utuepushie shari twakuomba Rahamani. Ramadhani mwezi mwema katuletea karima, tufungeni na kusoma waumini daima. Ramadhani mwezi mwema katuletea karima, tufungeni na kusoma waumini daima.
Khadija,
Ndiyo mwezi wa neema na waumini kuchuma na kufanya mambo mema yalo kheri kujituma.
kijana, si mara ya kwanza na kukuta na binti yangu. Hii ni mara ya pili.
Ndiyo mwezi wa neema na waumini.
Kwanza nikuulize, wewe ni dini gani?
Mimi ni Muislamu.
Sasa kama ni Muislamu, kwa nini unafanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu hapendi na mtume wake? Kwa nini unamwasi Mwenyezi Mungu? Kuna kitu ambacho kila mwanadamu amepewa, nadhani wewe pia unacho, Sidratul Muntaha, lakini wewe unakengeuka hicho kitu. Na isitoshe, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa kufanya mambo mema, wa kumrudia Mwenyezi Mungu. Lakini kijana, umeenda tofauti. Kwa nini umwasi Mwenyezi Mungu?
Shehe, kwanza samahani sana. Najua nimekosea sana wewe pamoja na familia yangu. Na pia nimemkosea Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yote nakiri. Lakini usiponisamehe wewe, wao hawawezi kunisamehe pia. Kwa ni vyema ungenisamehe wewe kwanza, nao pia watanisamehe.
Kijana, kwa upande wangu mimi nimeshakusamehe kwa moyo mkunjufu. Cha muhimu ni kumrudia Mungu wako tu.
Sawa shehe, maana najua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani nina mengi maovu sana ambayo nimeyatenda. Mimi ni mtoto wa Kiislamu, lakini nilikuwa nafanya ushenzi mwingi. Nilikuwa natembea na wake za watu, wanawake mtaani. Lakini nashukuru kwa kuwa umejitokeza wewe, umekuwa mwangaza wangu kwako. Nakiri nina makosa makubwa sana, na nakiri kwamba siwezi nikarudia tena haya makosa ambayo nilishayafanya. Nitatubu kwa kila kosa ambayo nimelitenda, na nitarudi kwenye njia iliyonyooka. Nitafanya ibada, na pia nakuahidi nitafunga siku ambazo zimebakia, na nakuahidi nitakuwa na wewe bega kwa bega. Msikitini nitaenda kufanya ibada. Siwezi nikarudia tena makosa ambayo nimeyafanya.
Kaa ukifikiria, kwa sababu majuto ni mjukuu. Mwenyezi Mungu pia anasema katika Qur'ani yake, ya laitani kuntu turaba. Mwisho ni majuto, unasema da, Mwenyezi Mungu, bora mimi ningekuwa mchanga.
Na kufanya mambo mema yalo kheri kujituma, ndiyo mwezi wa neema na waumini kuchuma na kufanya
Kaa ukifikiria kijana, fikiria.
Alichokisema yule shehe yupo sahihi sana. Nimefanya mengi maovu, nimefanya kila aina ya ushenzi ndani ya mwezi wa Ramadhani.
umefanya toka enzi za nyuma, nafsi ili kudanganya kwa mabaya kuyachuma,
Najua kama nimemkosea sana Mwenyezi Mungu.
si karima hukufanya yalomema, potea mazima
Ni wakati wangu sasa wa kupiga magoti na kuomba msamaha na kufanya yaliyokuwa mema.
basi fanya toba, rudi kwenye njia, manani
Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe mimi mja wako kwa kuwa sijui nilitendalo.
basi fanya toba, rudi kwenye njia, manani akiba kwenda kwa
Lakini kwa sasa hivi naelewa kama nimekosea sana. Naomba unisamehe. Nitafunga ambazo zimebaki na nitafanya ibada pia. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe mimi mja wako. Nadhani muda wa kwenda msikitini umefika sasa. Acha niende nikafanya ibada.
Mwanangu, nasikitisha sana, umeamua kunivua nguo kabisa yani. Yaani kusema kweli, umenichosha sana tabia zako. Naumia sana. Watu wanionaje mimi? Eh? Naonekana shehe mkubwa mimi. Kweli kunifanyia mimi hivi? Khadija, mimi kunifanyia hivi kweli? Ila sawa, namwachia Mungu. Maana mengi nimekufundisha, lakini wewe ndo unayakanusha. Kitu gani kinachokubaisha? Dunia tu hii.
Ba mdogo, nisamehe, sitarudia tena. Da Hadija wewe, labda Hadija mwingine. Tatizo lako da Hadija, wewe unafanya makosa yako leo, unaomba msamaha, unafanya makosa yako, unaomba msamaha. Ubadiliki dada yetu, ubadiliki. Kwa nini eh? Alafu humu ndani wewe ndio dada mkubwa tunakutegemea. Hivi ina maana wewe ukifanya mambo yako hayo ya ajabu, sisi wadogo zako tunaiga nini kutoka kwako? Hiyo inakuwa sio vizuri. Sio ba mdogo tu, hata Mwenyezi Mungu haimpendezi.
Labda atabadilika. Hadija, ukija kurudia tena, kwa kweli sitaenda tena kwa baba mdogo kuombea msamaha. Nimechoka.
Na kingine, masuala kuna kusimama vichochoroni huko inakuwaje Dadija? Unatufundisha nini sisi wadogo zako? Sisi mbona tunakutegemea wewe? Ba mdogo. Nisamee Dadija. Ila ukija kurudia tena, sisi hatupo tena.
Mimi mwenyewe sitoenda jamani, kwanza sitoenda Dadija.
Zai, Yusra, nisameheni sana ndugu zangu.
Abe.
Nipo tayari kujirekebisha.
Sawa, kama unaongea kweli unatoka kwenye moyo wako, haina shida ba mdogo. Kama tulivyomsikia Dadija, amekiri makosa yake mbele yetu kutoka ndani ya moyo wake. Na ikiwa sisi ni mojawapo ya furaha yake, hatuna budi kumsamehe kwa sababu sio yeye tu anaokosea. Watu wengi wanakosea na wanapata misamaha. Sisi ni nani mpaka tusiweze kumsamehe? Inabidi tumsamehe.
Adija, mimi nimekusamehe kabisa. Wewe ni ndugu yangu, siwezi kukutenga. Ila mimi ninachokuomba, mkiri ba mdogo wako makosa yako na usirudie tena. Unatakiwa sasa hivi uwe unajistiri, unafunga, vile vile unaswali Dadija. Sasa hivi tunamwabudu ni Mwenyezi Mungu, sio hao wavulana barabarani ndugu yangu. Shauri yako.
Ba mdogo, ukinisamehe wewe, hata Mwenyezi Mungu pia atanisamehe. Samehe sana baba yangu, sitorudia tena.
Tufanye sawa. Mimi sina kinyongo na wewe kabisa. Mimi nishakusamehe, ila mrudie Mungu wako, maana Mungu ndiyo kila kitu. Katika Qur'an tukufu inasema ittaqillah haithu ma kunta, muogope Mwenyezi Mungu pote ulipo. Wattaqillah ahsana tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqil hasan, na pia ushukamane na watu, uishi na watu vizuri. Sema nangu mimi hayo maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hiyo cha msingi mwanangu, badilika. Dunia tu hii tambara bovu, mwenatezi na omo marejeo ngamani. Kwa hiyo kiupande wangu mimi kiroho safi nishakusamehe.
Ba mdogo, sisi tumekuelewa na tunashukuru sana kwa kumsamehe Dadija. Tunakushukuru sana ba mdogo. Ba mdogo, hata kukuaga.
Alafu Dadija, nataka nikufundishe jinsi ya kufunga ushungi. Maana ule ushungi unafunga unafunga unafunga
Uhakika ndiyo nguzo muwafaka.
Naona umekuwa sasa hivi umechangamka. Na mimi nitakufundisha kusoma Qur'an. Mimi napenda pia. Karibu sana.
Asante ndugu zangu, nashukuru.